My beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kufanya mdomo wako kuwa wa pink, mlaini, watu wengine wanasema mdomo denda. Je, unahitaji kuwa na lips laini? Tafadhali naomba subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora kama bado hujasubscribe. Pia shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video zangu unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nakuelekeza njia nzuri kabisa ya kufanya lips zako kuwa laini, kufanya lips zako kuwa za pinki, kufanya lips zako kuwa lips denda, wale wenye vilipsi vidogo. Jamani, njia hii itakusaidia sana kufanya lips zako kuwa nzuri ambazo zinavutia. Je, unajua ni njia gani? Ni njia hii hapa. Hii njia anaitumia mwanamme, mwanamke, yeyote yule anaweza akajaribu kutumia na itatoa majibu ya uhakika na ufasaha kwa muda mfupi sana. Kwa kutumia vitu asili, badilisha lips zako ndani ya siku 3 tu, utaona mabadiliko kwenye lips zako. Hebu angalia na ujifunze namna ya kutengeneza hii dawa asili ya kuweza kutengeneza lips kuwa za pinki, lips kuwa laini zinazoteleza kama za mtoto mdogo, na pia kupata lips tamu kabisa kwa kutumia vitu hivi hapa. Kwanza tuko na lip balm ya aloe vera, ila wewe pia unaweza ukatumia aloe vera ya kawaida kabisa. Tunasema aloe vera ya asili. Baada ya kuwa na hiyo aloe vera, nadhani utakuwa unaiona hapa katika video yangu. Unaweza usitumie kama ya kwangu, ile unaweza ukapata aloe vera ambayo ya kawaida. Pia inahitajika tuwe na mafuta ya tea tree oil, yani mafuta ya majani ya chai. Pia inahitajika tuwe na manjano. Alafu pia tunahitajika tuwe na kitu kingine kabisa ambacho kinaitwa asali. Na kingine pia inahitajika tuwe na inaitwa nini hii? Mdarasini, ila kwa kizungu inaitwa cinnamon. Kwa hivi ndio vitu ambavyo utakavyovitumia, ikiwemo pia na sukari ya brown kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na hivi ndio vifaa vyetu vyote ambavyo utakavyovitumia kwa ajili ya lips zetu. Kama mwanamke unahitaji kuwa maridadi, hebu anza na hizo lips zako, alafu utaona uzuri wako ulipo kwa kutumia tu mambo haya. Like video yangu kama utakuwa umependa guys. Nataka niwaelekeze namna ya kuanza kutengeneza mchanganyiko huu wa kulainisha lips na kufanya lips zako kuwa za pinki kama za mtoto mdogo. Chukua sahani yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na baada ya hapo chukua kijiko chako. Unaweza ukatumia kijiko cha chai au unaweza ukatumia kijiko cha chakula. Pima manjano yako kijiko kimoja tu au vijiko viwili, inategemeana na saizi ambayo wewe unayohitaji. Ila kwa mimi napima kijiko kimoja tu cha manjano yangu. Baada ya kumaliza kupima kijiko kimoja cha manjano yako, tafadhali weka manjano yako hayo katika sahani yako. Baada ya hapo ya kuweka manjano yako, utachukua sukari yako ambayo sukari hiyo ni sukari ya brown, na utaweka kijiko kimoja cha sukari yako katika manjano yako. Au unaweza pia ukaweka vijiko viwili. Baada ya kumaliza kuweka sukari yako katika manjano yako, tafadhali koroga vizuri mpaka pale utakapoona sukari yako imepotea kabisa na kuonekana kama ni manjano tu peke yake ambayo umeweka katika huu mchanganyiko. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko huo, tafadhali unaweza pia ukachukua mdarasini kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na mdarasini huu unapima robo ya kijiko cha chai cha mdarasini wako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Mdarasini ni mzuri sana kwa sababu una vitamin nyingi na vitamin za kutosha. Kama hausadifu hayo, hebu nenda Google kaangalie mdarasini una kazi gani katika mwili wa binadamu. Baada ya hapo, changanya vizuri kabisa mdarasini wako katika mchanganyiko huo mpaka pale utakapojiridhisha umechanganyika vizuri. Chukua mafuta yako ya majani ya chai au kwa kizungu yanaitwa tea tree oil. Kama ukikosa tea tree oil, unaweza ukatumia mafuta ya almond oil, na kama utakuwa umekosa almond oil, pia unaweza ukatumia mafuta ya mzaituni au mafuta yoyote ambayo uko nayo. Weka kijiko kimoja cha mafuta hayo, na tafadhali baada ya kumaliza kuweka mchanganyiko huu, changanya vizuri mchanganyiko huu. Epuka sana kuweka mafuta ya nazi katika mchanganyiko huu, bora zaidi uweke Vaseline kama ukikosa mafuta yote ambayo nimeyataja hapa.
Changanya mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri kabisa. Na baada ya hapo chukua asali yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, maana asali ina vitamini nyingi sana ambayo inaweza ikasoftisha lips zako na kufanya lips zako kuwa laini kama za mtoto mdogo. Weka vijiko viwili vya chakula vya asali yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ninavyoweka asali yangu katika mchanganyiko wangu. Baada ya kumaliza kuweka vizuri kabisa asali yako hiyo katika mchanganyiko huo, tafadhali anza kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha unachanganya vizuri na kila kitu hakionekani, inakuwa inaonekana asali tu katika mchanganyiko huo. Kwa hiyo poteza muda wako katika kuchanganya vizuri ili kupata mchanganyiko mzuri, safi na salama kwa ajili ya lipsi zako au watu husema midomo yako. Tafadhali endelea kuchanganya vizuri kabisa. Nadhani utakuwa unaona jinsi mchanganyiko wetu namna ulivyokuwa. Mchanganyiko wetu umekuwa soft na umekuwa mzuri. Nataka nikuonyeshe namna ya kuweza kutumia katika lips zako. Kwa wewe ambaye unahitaji lips zako kuwa za pinki, wewe ambaye unahitaji lips zako kuwa laini, wewe ambaye lips zako huwa kavu mara kwa mara, wewe ambaye unahitaji lips zako kuwa kidogo zenye nyama nyama kiasi ambazo zinaitwa lips day. Jinsi ya kutumia, tafadhali angalia video hii. Nenda katika lips zako. Baada ya kuwa umeweka lips zako vizuri kabisa na ukiwa umeziosha vizuri kwa maji yako safi na salama, chukua mchanganyiko huo na uanze kupaka taratibu katika lips zako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Tafadhali scrub taratibu kabisa katika lips zako huku ukiepuka sana kujichubua au kujichuna katika lips zako. Hiyo itasaidia sana kufanya lips zako kuwa laini, na itasaidia sana kuondoa ile ngozi iliyochoka katika lips zako na kufanya ngozi mpya kutokea. Pia inasaidia sana kwa wale ambao wanakauka lipsi au midomo mara kwa mara, itafanya midomo yako kuwa miteke na kufanya midomo yako kupata unyevunyevu mara kwa mara. Baada ya kumaliza kuscrub vizuri kabisa, tafadhali kaa nayo kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10, inategemea na wewe muda wako ambao uko nao, ila kuscrub scrub kwa muda wa dakika 2 tu au dakika 1. Baada ya kumaliza hapo sasa nitakuonyesha namna ambavyo hizi lips zitakavyokuwa zinafanana baada ya kumaliza kuscrub. Sasa lips zetu ziko hivi, nadhani utakuwa umeziona, tumeshazikausha kwa kutumia kitambaa safi na salama. Chukua lip balm yako ya aloe vera. Kama utakuwa hauna lip balm ya aloe vera, unaweza pia ukatumia aloe vera yako ambayo uko nayo. Baada ya kupata aloe vera yako hiyo, tafadhali chukua aloe vera yako kwa ajili ya kumoisturize mdomo wako kuwa mzuri, mlaini na kuepuka lips zako kuwa zinakauka mara kwa mara. Tafadhali paka lip balm yako hiyo kwa muda mfupi au kwa dakika 5, au kama utakuwa unatumia aloe vera, paka aloe vera yako kwa muda wa dakika 10 huku ukiwa una moisturize taratibu kabisa katika lips zako. Hiyo itasaidia sana kufanya lips zako kuteleza, itasaidia sana kufanya lips zako kuwa laini na nzuri kabisa. Baada ya kumaliza hapo, nadhani utakuwa unaona jinsi hizi lips zinavyoonekana. Lips zimekuwa teke, lips zimekuwa laini na lips zimekuwa nzuri kabisa kwa kutumia njia hii ya asili ambayo unaweza hata wewe ukaitumia. Baada ya hapo utakuwa tayari umemaliza zoezi lako la kufanya moisturize katika lips zako, yaani kutengeneza lips zako kuwa za pinki, kutengeneza lips zako kuwa laini na kufanya lips zako kuondoa lile tatizo la kukauka kwa lips na pia kupata lips zako kunenepa vizuri kabisa. Hebu kwanza tumwambie mteja wetu aweze kusmile ili kusudi tuweze kuziona lips zetu namna ambazo zinavyofanana. Hebu smile kidogo ili watu waone jinsi lips zako zilivyokuwa. Yes, nadhani tutakuona jinsi lips zilivyokuwa za pink na jinsi zilivyokuwa laini na jinsi zilivyokuwa nzuri kabisa. Pia ukikosa aloe vera unaweza ukafanya moisturize kwa kutumia mafuta yako ya Vaseline au ukafanya moisturize kwa kutumia mafuta yako ya olive oil kama uko nayo.
Na hii ndio siri kubwa sana ya kutengeneza lipsi zako kwa wale ambao wanahitaji kuwa na lipsi nzuri, lipsi denda, lipsi laini, lipsi zinazoteleza, lipsi kama mtoto mdogo, lipsi za pinki zinazovutia na lipsi nenenene nzuri kabisa, kwa kutumia vitu hivi asili ambavyo nimekutajia hapa. Tumia mfululizo dawa yako hiyo kwa ajili ya kutengeneza lipsi zako kwa muda wa siku 3 pasipo kuacha. Na baada ya siku 3 utatumia hivyo mara 2 tu kwa wiki, yani Jumatatu na Ijumaa. Fululiza kutumia hivyo mpaka pale utakapoona lipsi zako zimebadilika na kuwa za pinki kabisa. Kama lipsi zako ni laini sana, tafadhali tumia mchanganyiko huu kuscrub katika lipsi zako mara moja tu kwa wiki na usifululize kwa muda wa siku 3 ili kuepuka kupata michubuko katika lipsi zako. Njia hii ni nzuri sana, inafanya lipsi zako kuwa laini. Hata ukizishika na ulimi wako utazisikia jinsi zilivyoteleza na kuwa laini zinazovutia. Hakikisha unafata kama jinsi ambavyo nimekuelekeza hapa katika video yangu kwa ajili ya kupata matokeo safi na salama katika midomo yako. Tafadhali, kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, naomba uwasiliane na dokta wako kabla ya kuanza kutumia dawa hii ya kulainisha lipsi zako kwa ajili ya ushauri kabla hujatumia. Usisahau kusubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora katika sehemu nyekundu. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na kuweka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu naitwa Cute Flora. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.